Nafasi. Na kama tulivyosema kwenye mfumo tuliweka kabisa shule, halmashauri na shule, kama ni shule za msingi au shule za sekondari, na nafasi ngapi zipo. Na kadiri walivyokuwa naomba, mfumo ulikuwa unaonyesha kwamba labda imebaki nafasi moja au mbili au nafasi zimeisha katika shule hiyo. Walikuwa na uwezo wa kwenda kuchagua shule zingine ambazo zilikuwa na nafasi. Katika mfumo pia, katika taarifa ambazo waombaji tuliwataka wazitoe ni hali ya ulemavu. Kwa hiyo mfumo pia uliweza kucapture watu wenye ulemavu, na niseme kwamba katika ajira hizi ambazo tunazitangaza tumeajiri walimu wenye ulemavu aina mbalimbali 176. 176. Ndugu wanahabari, walimu waajiriwa wapya waliopangiwa vituo wanatakiwa kuripoti katika ofisi za wakurugenzi wa halmashauri zinazosimamia shule walizopangiwa na baadaye kwenda kwenye shule husika walizopangiwa. Walimu hao wanatakiwa kuripoti katika halmashauri walizopangiwa kuanzia tarehe 1 Disemba 2020 mpaka tarehe 14 Disemba 2020 wakiwa na nyaraka zifuatazo. Ingawa waliwasilisha nyaraka kwenye mtandao, lakini wanatakiwa waende na nyaraka halisi zifuatavyo. Moja, vyeti halisi vya taaluma vya kidato cha 4 na kidato cha 6. Pili, vyeti halisi vya kitaaluma vya kuhitimu mafunzo ya ualimu katika ngazi husika kwa maana ya astashahada, cheti, stashahada, diploma au shahada. Tumezoea kuita degree. Lakini kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho ya NIDA. Tunatambua kwamba kuna Watanzania ambao bado wana namba za utambulisho za NIDA lakini hawajapata vitambulisho, kwa hiyo lazima waende na namba hizo. Na hata kwenye mfumo tuliruhusu kama mtu hana kitambulisho cha NIDA kuweka namba ya utambulisho kwenye mtandao. Lakini pia cheti halisi cha kuzaliwa. Hicho ni muhimu sana wanavyo wakati wa kwenda kuripoti katika halmashauri mbalimbali ambazo wamepangiwa. Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kuwaelekeza waajiriwa wapya mambo machache yafuatayo. Moja, walimu waliopatiwa ajira waripoti na kufanya kazi kwenye vituo walivyopangiwa na kwamba vituo vyao vya kazi ni shule za msingi au shule za sekondari walizopangiwa na sio makao makuu ya halmashauri. Tunalisisitiza hili kwa sababu walimu wakishapangiwa, wakishafika kule wanaanza kutafuta visingizio vya kutokwenda kwenye shule za msingi au shule za sekondari walizopangiwa. Kwa hiyo kwenye ajira ambayo au tangazo ambayo tutalitoa linaonyesha kabisa halmashauri ambayo mwalimu amepangiwa, shule, jina la shule kama ni shule ya sekondari au shule ya msingi. Siku za nyuma tulikuwa tunawapeleka kwenye halmashauri kwa ajili ya kuwapangia vituo, ilikuwa inaleta shida, wakifika makao makuu ya halmashauri wanaanza kutafuta visingizio. Kwa hiyo kwenye hili haturuhusu mkurugenzi wote wa halmashauri kuwabadilishia vituo vya kazi walivyopangiwa. Kwa hiyo lazima waende kwenye vituo walivyopangiwa ambavyo vitaonyeshwa kwenye tangazo ambalo tutalitoa au linawezekana limeshatolewa tayari kwenye mtandao. Lakini mwalimu au fundi sanifu wa maabara atakayechukua posho ya kujikimu na baadaye asiripoti kwa kituo chake cha kazi atachukuliwa hatua stahiki. Tumeona tuliweke hili kwa sababu kuna wengine wanaenda anaripoti, analipa posho ile ya kujikimu ambayo ni siku 7, alafu anapotea. Sasa hilo hatuwezi tukalikubali. Kwa hiyo tutawachukulia, na huko nyuma tumeshawahi kuchukua hatua. Hatutarajii walimu hao ambao wametumia juhudi kubwa kuomba kazi, mtu aende achukue posho alafu aingie, Waswahili wanasema aingie mitini, yani akimbie na bila kwenda kuripoti kwenye kituo chake cha kazi. Ili itakuwa ni kosa la jinai kwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Lakini pia waajiriwa wapya hawatabadilishiwa vituo vya kazi walivyopangiwa kwa kipindi cha miaka 3. Inabidi kwanza wakae kwenye vituo vyao kwa miaka 3. Tunasisitiza hilo, wakisha ripoti tu walimu kwa attendance, kwa uzoefu wetu, akikaa akizoeazoea mazingira tu tayari wanaanza kutafuta sababu.
Sababu za kuhamia katika maeneo ya mjini, unakuta wanakuja kufuatilia huku kuandika mabarua ya uhamisho, watazua magonjwa au kuuguliwa. Na kwa genuine cases tutazikumbuka, tutaweza tukazifikiria. Kwa mfano mtu ameugua, ni mtumishi, alikuwa anatakiwa aende kwenye hospitali kubwa kutibiwa, lakini kwa kweli lazima tupitie kwa ndani sana kwa kujiridhisha kwamba kweli sababu hizo. Lakini kwa ujumla ni kwamba hatutabadilisha vituo vya kazi vya walimu hawa kwa kipindi cha miaka 3. Na kwa kusisitiza hilo tumesema kwamba waajiriwa wapya wote wanatakiwa kujaza mikataba ya kutohama kwenye halmashauri walizopangiwa hadi baada ya kutimiza miaka 3 kwa waajiriwa wao. Kwa hili ni muhimu sana, wasiende kuripoti huko. Baada ya kuripoti tunaanza kutafuta sababu za kuhamia. Na ukikuta wakiomba ni kuhamia kwenye halmashauri za majiji haya, kama Dodoma sasa ambako tumeshajaa, hatuhamishi tena walimu, lakini jiji la Dar es Salaam na manispaa zake, jiji la Mwanza, jiji la Arusha, kuna miji iliyo karibu na miji mikubwa, miji kama Kibaha, unakuta wengi wanaomba kuhamia katika maeneo hayo. Sasa tunahitaji tuwe na walimu huko vijijini, ndio maana tunaweka masharti makali ili angalau wafanye kazi kwa kipindi fulani kabla ya kuanza kutafuta uhamisho. Lakini pia waajiriwa wapya ambao hawataripoti katika vituo walivyopangiwa ndani ya siku 14, na tumesema kwamba takiwa ripoti kuanzia tarehe 1 Disemba mpaka tarehe 14 Disemba 2020, ambao hawataripoti katika kipindi hicho, tutachukua walimu wengine kwenye kanzidata, kwa sababu bado tuna walimu wengi wenye sifa kwenye kanzidata, na kuwapangia katika nafasi hizo za walimu ambao hawataripoti. Kwa hiyo mtu asiende akakaa mwezi mzima au miezi miwili baadaye ndo anakuja kuibuka atakuta nafasi hiyo imeshajazwa. Kwa hiyo tunawahimiza kwamba waripoti katika kipindi hicho cha siku 14 kuanzia tarehe 1 Disemba 2020 mpaka tarehe 14 Disemba 2020, vinginevyo nafasi zao zitajazwa kutoka kwenye kanzidata ambayo tunayo kwa maana ya database